Idara ya uhamiaji nchini imesema imepata mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita katika kupanua huduma zake nchini pamoja na udhibiti wa wahamiaji haramu wanaoingia nchini. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari makao makuu ya idara ya uhamiaji Kurasini jijini Dar es Salaam, kamishna utawala wa fedha Peniel Mgonja amesema katika kipindi cha mwaka 2005 hadi 2015 watuhumiwa 74,313 makosa ya kiuhamiaji walikamatwa, kati yao 68,245 walifukuzwa nchini na wengine kufikishwa mahakamani na kufungwa. Amesema idara hiyo pia imeimarisha ulinzi mipakani ikiwemo ujenzi wa vituo vya kisasa vya ukaguzi vinavyozingatia ukaguzi na usalama kwa kutumia vifaa vya kisasa kwa wageni wanaoingia na kutoka nchini.
Idadi kubwa ya raia wa kigeni waliofukuzwa nchini walitokea Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Ethiopia, Somalia, Uganda, Pakistani na Bangladesh. Vile vile, katika kuimarisha usimamizi na udhibiti wa mipaka ya nchi, idara ya uhamiaji ilianza kutumia mifumo maalum ya utambuzi wa watu katika baadhi ya vituo vya mipaka.
Katika ukusanyaji wa mapato, Mgonja amesema idara hiyo imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 474 na kuvuka lengo la makusanyo yasiyokuwa ya kodi kutoka mwaka 2005 hadi 2015.